Habari za leo wapendwa. Kumekucha tena. Ni kumshukuru Mungu kuiona tena siku nyingine. Mungu muweza wa yote asiyeshindwa na kitu. Asante Mungu. Haya. Karibuni tena waungwana, mimi nawaita waungwana kwenye Pedals & Roses Stories. Kuna mengi sana ya kusikiliza. Hivi nikuulize swali we mwenzangu, ukimsaidia mtu yeyote yule, na hasa ambaye anaumwa amelala kitandani, ukamnyanyua pale kitandani akaweza kufanya shughuli zake za familia yake, za maendeleo, za kulijenga taifa, utajisikiaje? Nafikiri itakuwa ni faraja kubwa sana sana sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiwaache watu wateketee ndani, tusiwaache watu wateketee kwa kukosa msaada wa maneno tu. Hauhitaji pesa, hauhitaji nini, maneno tu, maneno ya kumjenga, maneno ya kumfariji mtu, maneno ya kumfanya mtu ajione kwamba Kumekucha tena, ngoja niweke pua vizuri zikae vizuri. Da, tulopewa pua zilizopanuka nao tuna tabu. Acha tu, ukiinua shingo pua hizo . Haya, tuvumiliane tu, ndio hivyo Mungu alivyoniumbwa, siwezi kumkosoa tena zaidi ya hapo, namshukuru tu. Haya, hebu leo niwaulize wale ambao mnajua kabisa kwamba mmeshapata maambukizi ya virusi vya ukimwi na mmeacha kunywa dawa, halafu kibaya zaidi sasa mnaamua kuambukiza watu makusudi, eh? Yaani watoto wa wenzenu, eh? Mnakwenda mnawaambukiza makusudi. Hebu fikiria huyo mtu unayekwenda kumwambukiza, kwani yeye ndiye aliyekupatia, eh? Wewe jiulize tu, huyo ndiye aliyekupa maambukizi? Hmm? Sasa kwa nini unakwenda kumharibia maisha mtoto wa mwenzako, hmm? Awe ni msichana au awe ni mvulana, hmm? Hivi unafikiria kwamba huo kuna tofauti yoyote ile ya uuaji? Hakuna tofauti.